J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. E bwana, tuko Benjamin Mkapa nje hapa kuelekea mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Ahly. Hapa kama unavyoona shabiki wa Yanga ambaye amefika mapema sana. Na ukimuona hapa sijui yeye anamaanisha nini kuja na aina hii ya staili yake ambayo amekuja nayo. Mara kadhaa tumekuwa tukipiga naye story na unamuona kwenye vyombo mbalimbali vya habari amekuwa akifika mapema sana uwanjani. Atakwambia jina lake mwenyewe, lakini utafahamu kwa nini amekuja hivi siku ya leo na siku ya mechi. Tumeona akiwa anatoa ahadi mbalimbali, akiwa anaitakia ushindi timu yake Dar es Salaam Young Africans. Habari za asubuhi.
Habari nzuri, namshukuru Mungu leo nimefika. Leo ni siku nzuri. Yanga da Young Africa anacheza na Ahly, bingwa wa Afrika. Leo bingwa anashushwa.
Wengi wanakufahamu kama Shetani wa Yanga. Jina lako halisi ni nani? Waambie leo watazamaji.
Mimi naitwa Idrisa Zakaria, nimezaliwa mkoa wa Kagera, Bukoba, kwa mzee Zakaria Kaimba. Tani la Yanga ni jina la kiburudisho. Haya ni matunda ndugu mwandishi wa habari, na imaanisha hii ni njano, iko kwenye jezi ya Yanga. Hii ni kijani, pilipili hoho iko kwa Yanga. Ina maana kwamba matunda yote yameumbwa na Mungu. Sasa ndugu mwandishi wa habari, leo Ahly anakufa. Huyu bingwa wa Afrika leo anashushwa cheo na da Young Africa, timu ya engineer, timu bora kuliko timu zote. Ni timu hatari da Young Africa. Tunaburudika wana Yanga wote, tafuta pesa weka kwenye mfuko. Saa 1 saa 3 kunywa bia. Relax.
Kwa maana saa 3 tutakuwa tushapata matokeo mazuri, unaamini?
Kikosi cha Yanga, cha engineer, cha JCM Yanga. Kwanza mimi nasema kwanza limguu limoja la Aziz Ki la kushoto ni sawa na kikosi chote cha Ahly. Kikosi chote cha Ahly ni mguu wa Aziz Ki tu wa kushoto huo. Ona cheza na Yanga. Ukiongelea Yanga ongelea timu kubwa, Ahly anakufa vyovyote vile. Sasa Ahly haya juzi kasuru kwao. Kaja hapa katoka kwa kanuni na Simba, kabomolewa na Mamelodi Sundowns. Sasa da Yanga Africa satamuua. Ndugu mwandishi wa habari, naongea kitu kwa timu yangu ninavyoiamini. Yanga nikifungwa mimi. Yanga nikifungwa, naomba washabiki wa Simba wote wanikate sikio.
Ahadi unazotoa hizo siku zitakutokea pwani.
Ushai kuona mimi natoa hadi na nikafungwa? Narudia tena. Na sio mimi sijawahi kufungwa.
Wanakuoneaga huruma, kuna muda unafungwa.
Siku nikijua Yanga nafungwa najua. Yanga mpaka ninje nifungwe miaka 30 ipite. 30 ndo Yanga nitafungwa, lakini siwezi kufungwa.
Mpira lolote huwa linatokea.
Kwa Yanga. Yanga hakuna cha mpira unadunda. Yanga anafunga leo mechi tunaishinda. Siwezi kufungwa na Mwarabu kule, alafu na Mwarabu akaja akanipiga. Yeye ni nani? Kama anadua na sisi tunadua. Akisoma Alifataha na sisi tunasoma Alifataha. Akisoma alhamdulillah rabbil alamin na sisi tunaisoma. Akipiga rukia na sisi tunaipiga. Kasoma Kiarabu na sisi tukimekisoma. Mtume kashuka huko na sisi huko kaleta dini. Yeye anachinja ng'ombe, sisi Zanzibar tumefanya nini? Tumemuomba Mungu naye kamuomba. Tunamfunga Ahly.
Kwa maana hiyo unaona goli ngapi leo?
Mimi leo namfunga goli 2. Yes anakuja kwa ajili ya Suluhu. Suluhu hakuna, huo ukuta tu uweka huo. Aziz Ki anautoboa huo ukuta. Wana Yanga. Hii ndo Yanga. Hii ndo Yanga ya raha, Yanga ya engineer. Yanga ni tamu sana. Tunafurahi.
Unacheza na bingwa mara nyingi kwenye klabu bingwa Afrika leo.
Nani huyo Ahly? Sasa wewe ndugu ya mdogo mwandishi wa habari, Yanga kama Yanga mimi nilicheza 2016 nilimbomoa. Sasa leo hapa nakufa. Hapa kwa Mkapa anakufa Ahly. Yaani Ahly leo utatuambia Dar es Salaam umefika, utatuambia barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road. Ahly atatuambia ni ipi kubwa, aliyokuja nayo ni ipi kubwa. Ukipita Mandela Road ni kubwa, ukipita Nyerere Road ni kubwa. Sasa yeye atatuambia ni ipi kubwa. Hapa ndo kwa Mkapa, hili ndo soka la Kitanzania. Yanga Afrika tangu awe juu aanze kupanga nani kuingia engineer. Ligi imekuwa kwa ajili ya da Yanga Africa. Isingekuwa da Yanga Africa mpira usingekuwa. Tunashukuru sana engineer. Na engineer kae pale. Wana Yanga wote wallahi wa billahi nawaambieni huyu engineer tumpigie magoti kama vitu tumsujudie. Huyu engineer, bila engineer Yanga singefikia hapa. Bila engineer Yanga singekuwa hivi. Yaani Yanga mpaka sisi Yanga inafika finali, tunacheza mpaka finali. Wewe. Mungu namwambia hivi, kama engineer ana dhambi zote nizibebe mimi. Kama engineer siku yake ya kufa asife kabisa, mimi nife mimi.
Unasema?
Kama Mungu siku ya injinia ya kufa iko karibu, kwa mfano, naomba injinia asife nife mimi, ya baki. Injinia ndo yeye, injinia ndo kila kitu. Namuomba Mwenyezi Mungu injinia afikishe miaka 100. Mwenyezi Mungu tusaidie jameni. Yanga leo tunafunga, tuna raha, tuna imani, tuna kikosi tumesajili, tuna Aucho, tuna Diarra. Oh, bo.
Kuchezea goli 3.
Nani?
Wewe Dar es Salaam Young Africa. Mechi iliyopita.
Ya, nilifungwa lakini ilikuwa bahati mbaya. Lakini mimi nakwambia kwamba huyu Mwarabu akija hapa anakufa. Ndio nimecheza goli 3, lakini huyu Mwarabu akija hapa anakufa. Na ile timu ambayo imefungwa na Ahly goli 3 ikija hapa inapigwa nje ndani. Yanga anaingia kwenye robo. Ila kuna timu inacheza saa 10. Simba akifunga hii timu, akishinda hii timu, wallahi wa bilahi, na hapa mimi ndo naojua kikosi cha Simba cha wazee cha wakina marehemu tarajiwa kina Manula. Simba leo anakufa, anapigwa kule kule alikokwenda. Adui muombe njaa. Simba anafungwa 3. Anakufa kule kule, anakuja analia. Washabiki wa Simba, nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi. Simba anafungwa. Naongea kama Baba Rabiat, Baba Rabiat naongea. Simba sio timu, adui muombe njaa. Simba anapokuwa anafungwa, sisi Yanga tunakuwa na maisha mazuri. Simba ni wa kufungwa maisha yake yote. Simba yeye ni kikosi chake ni kibovu, ni kibovu, ni kibovu. Kuliko kuipenda Simba bora nikaipende Kandondo Cup mtaani. Simba hakuna chochote, anafungwa.
Ulikuwa unamzungumzia Engineer Hersi. Wiki hii tumeona Engineer Hersi amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika. Yeye ni sawa ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Una lipi la kuongea katika hilo?
Mimi naona anataka kuja kuwa rais wa FIFA. Yaani mpaka rais wa FIFA atachaguliwa. Huyu injinia ana akili za ulisi, ana akili za Mungu. Na injinia kumpigia kura aje awe rais wa Yanga, sisi wana Yanga ilikuwa ni sababu injinia kateuliwa na Mungu. Wale ukisikia wale manabii wenye wa miujiza, mfano kama Musa, Yesu, Sui Adam, ndo injinia, ndo kipaji chake kama Mheshimiwa Rais Nyerere. Huyu injinia ni hatari. Simba mkitaka Yanga iferi, mumwombee injinia adondoke, injinia awe chizi. Yaani mimi mkimloga injinia mkiona kaongoka pale, mjue Yanga ndio itaferi, lakini injinia akikaa pale Yanga mtafungwa. Injinia ndo yaani muombeni para atoke, na hatatoka. Na nimeota usiku injinia anafikisha miaka 200 na sekunde 5 ndo atadondoka.
Waambie maneno machache sana mashabiki wenzako wa Dar es Salaam Young Africans. Una nini la kuambia kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya Al Ahly?
Mimi nasema kwamba kama wewe ni mshabiki wa Yanga uko Dar es Salaam, usikubali kuangalia mpira kwenye TV. Njoo angalie mpira hapa kwa Mkapa, uangalie mpira unavyopigwa. Tokeni kule, kiingilio bei ndogo sana. Njoeni kama uko Dar es Salaam, Mbagala, Manzese, kokote pale, njoo angalie mpira hapa. Yanga leo tunashinda. Mpigieni magoti, muombe Mungu popote ulipo. Kama wewe ni nini, leo ninashinda na uhakika. Na nisiposhinda hii mechi kwa mambo niliyoyafanya na dua nilizozifanya na uhakika, nilikuwa naomba washabiki popote wa Simba wataponiona wanikate sikio, na wasiponikata wananiogopa.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.